Mheshimiwa Mwenyekiti, samahani, nilikuwa naongea kidogo na Mheshimiwa Zitto, anasema tunafanya siasa hapa, lakini ukweli wanaujua. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilifikiri kama Watanzania lazima tuangalie maslahi mapana ya mradi huu. Mimi siamini kabisa kwamba haya tunayozungumza hatujui sababu za kufanya mradi huu pale Stiegler's Gorge. Kwa mimi naunga mkono kabisa hoja ya serikali ya kuendelea na mradi huu. Haya anayoyasema mheshimiwa sasa hivi amechangia, ndio ambaye alisema hata Kigwangalla. Serikali itachukua hatua zote kuhakikisha mradi huu unafanyika na unafanyika kwa mujibu wa utaratibu. Hakuna maji yatakayopotea. Actually tunayaweka vizuri ili yaende kwa utaratibu mzuri zaidi. Yataenda kiasi kile kile na yataendelea kuingia baharini. Lakini pia Selous ni game reserve. Reserve ya nani? Tumepanga sisi iwe reserve. Reserve ya nini? Reserve ya nchi. Leo mbona nyinyi kila mara mnamwambia Kigwangalla hapa apunguze misitu, apunguze miti, apunguze hifadhi, wananchi wachunge, wafanye shughuli za maendeleo? Kwa nini Selous tusiipunguze tukafanya shughuli ya maendeleo? Kila siku hapa mnalalamika na kwenye hoja hapa mnasema leo tuna tatizo mwingiliano wa shughuli za kibinadamu ambazo ni za msingi. Tumejenga shule kwenye game reserves, tumeweka mifugo kwenye game reserves, tumejenga miundombinu kwenye game reserves. Serikali mnaishauri ipunguze zile game reserves kwa sababu ni reserve ya nchi. Tumepanga, tumeamua tutatengeneza umeme. Ziko sababu ambazo zilitufanya tusifanye mradi huu wakati ule, lakini sababu hizo hazipo hivi sasa. Tunazo fedha sisi wenyewe. Kama wafadhili hawana fedha ya kutukopesha, tutajenga na tumedhamiria kujenga kwa fedha zetu wenyewe. Najua mikopo ni migumu, na kwa sababu wanajua tunataka kujitegemea, ni ngumu sana kutupa fedha za mikopo, na hiyo ndio sababu imetumika kutukwamisha. Safari hii hawawezi, tuna fedha zetu, tutajenga wenyewe mradi huu mpaka utakamilika.
Mheshimiwa Zitto.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kuna upotoshaji mkubwa sana ambao unafanyika kwenye mijadala. Maanake Mheshimiwa Waziri Lukuvi anasema kwamba wana pesa, pesa hamna. Tumepitisha bajeti hapa mwaka 2016-17, bajeti yenu ya kwanza mmekwenda kukopa 10% more what bunge liliidhinisha. Pesa mnatoa wapi? CAG ameonyesha 1.5 trillion hazionekani zimetumika kufanya nini. Pesa mnatoa wapi? Hamna pesa, hamna pesa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mara ya mwisho wakati tathmini imefanyika ya mradi wa Stiegler's Gorge 1979 mpaka sasa uwezo wa Ruaha Mkuu kuzalisha maji kupeleka kule kwenye eneo la Stiegler's Gorge umepungua kwa asilimia 47. Waziri ana taarifa, naibu waziri ana taarifa, Wizara ya Nishati na taarifa, Wizara ya Maliasili na taarifa, Wizara ya Ardhi na taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna SAGCOT 4.4 million people wanategemea SAGCOT. Tumechukua fedha, tumekopa, tumechukua private sector, tumewaingiza Stiegler's Gorge na kwenda kunyonya maji yote, asilimia 36 ya maji ya SAGCOT. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunachokitaka sisi hapa, hatuzuii mradi, hatuwezi kuzuia maendeleo ya nchi yetu. Tunachokisema ni kwamba mna bomba mnatumia 6% sasa hivi. Bomba likifika tu asilimia 25 linazalisha umeme wote ambao mmeenda kuzalisha Stiegler's. Kwa nini mkafanya replacement ya watu kule ambao wanatumia maji ya Ruaha na maji ya Rufiji? Hoja ya mwisho mwenyekiti. Hoja ya mwisho mwenyekiti. Ndio namalizia, Mwalukuvu ameongea sana mkusema. Tulieni tuwapige nondo.
Maliza, maliza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja yetu ni kwamba, na hoja ya mheshimiwa ambayo tunaiunga mkono, detailed environmental impact assessment ifanyike, iletwe ndani ya bunge, tujiridhishe kwamba wananchi wetu hawataathirika, hawatakuwa replaced, then mradi uendelee. Nyinyi hamjafanya environmental impact assessment, alafu mnatenga fedha 700 billion.
Haya, Mheshimiwa Nassari, Mheshimiwa Ole Nasha baadaye.
Mwenyekiti, nashukuru. Sitagusa habari ya hela kwa sababu Mheshimiwa Zitto amegusa vizuri sana. Lakini vitu wakati mwingine watu tunapenda kushauri kama taifa, na kuna wakati mwingine natamani sana tunazungumza tukiwa peke yetu bila kujua CHADEMA ni wapi, CCM ni wapi, ili kushauri vizuri. UNESCO wamepiga chini kitu na wamezungumza, dunia nzima inajua. IUCN, hii International Union for Conservation of Nature, hakuna sehemu mtapata pesa kama mashirika yote haya yamekataa. WWF wamekataa. Pesa za ndani ziko wapi? Hazipo. Huu ni mradi mkubwa. Alafu kingine amezungumzia kidogo habari ya gesi hapa, na mimi nikumbushie. Leo hii tunalipa pesa kwa sababu ya bomba la gesi ambalo tumejenga, we are paying, alafu hatutumii. Sasa kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti amezungumza habari ya Sagote hapa. Kuna wakulima 4.4 million people, Mheshimiwa Zitto amesema. Kuna wavuvi ni wa kwetu hawa. Lakini kila siku waziri wa maliasili na utalii hapa anazungumzia habari ya kuna nini Southern Circuit kwenye utalii. Southern Circuit ni huyu ukizungumzia Southern Circuit, Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, leo unakubali vipi Selous iondoke? Unakubali vipi? Zote ni kusini, Ruaha, maji hayo hayo. Sasa hapa ameongea Mheshimiwa Sware kuhusu mangrove trees, kuhusu mikoko. Sasa Mheshimiwa Waziri wa Utalii amesema vizuri kabisa kwamba ameunda kikosi kinafanya study ya flora and fauna. At the same time mnasema kwamba kuna kikosi kinafanya huko habari ya EIA, ya Environmental Impact Assessment. At the same time mnakuja na 700 billions za Watanzania kwenye budget. Kwa nini tusipeleke watu wanywe maji wakati tunasubiri ripoti? Sasa ili tusionekane tunapinga mradi, wote tunataka umeme. Kila mtu anataka hizo megawatt 2500 ziingizwe. Mimi natamani sana, lakini kabla hatujaenda huko, basi hii ripoti iletwe tuiangalie.
Taarifa mwenyekiti.
Kwa
Taarifa, taarifa,
Asante Mheshimiwa Nassari.
ushauri wangu ni ripoti ije,
taarifa mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa.
tuangalie, tuistudy, tuone na kikosi kazi cha Mheshimiwa Makamu wa Rais, alafu tufanye maamuzi kwa ajili ya taifa.
Tunaendelea na
Nashukuru.
Mheshimiwa Ole.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.